Hello guys, my name is Eric Omondi. I'm from Kitengela. I'm a content creator, also self-employment. Niko hapa hivi kutafuta my Mrs. Right. Kitu ya kwanza, dem akuwe ameweza, dem mrembo, mtu understanding, loving, caring, msee focus, mtu mwenye tunaweza solve issues na yeye na tuende mbali. Hopefully nitampata leo.
Hello guys, my name is Leah. I'm from Kiambu. Mimi nafanya farming. Niko hapa leo natafuta mtu mwenye atanieka, atanipenda na mwenye atakuwa like tu supportive man, mtu mzuri tu. I hope nitapata.
Hello guys, my name is Pretty Ivy. I'm from Kabiria. I'm a beautician. Today I've come to find my match. I need a loving man, responsible, loyal, loving na msee mwenye tutasaidiana kimaisha. And I hope ndampata.
Hello guys, my name is Janet Ayuma. I stay at Kangemi and I am a waiter, and that's what I do for a living. And today I'm here just to look for a person, not just a person, but my Mr. Right. Someone who is hardworking, someone who we can reason together and make a stable family. And hoping today I'm going to have one. Thank you.
Hi sasa, uko fiti?
Poa. Niko poa.
Unakaa fiti?
Kai, asante.
Karibu. So, pardon my manners. I'm Eric Omondi. I'm a content creator. Mi natoka naishi Kitengela and niko hapa hivi leo na nimekuja kutafuta mama na naona umeweza mbaya.
Asante.
Karibu. So before nikujue zaidi, karibu chakula.
Asante.
Yeah. So tell me, what about you? What's your name?
Okay. I'm Leah.
Yeah.
Natoka Kiambu. Ninaishi Kiambu.
Unakaa Kiambu.
Yes.
Kiambu ni kubwa, specifically side gani Kiambu?
Okay. Kiambu town. Sisi ni wale tuliko huko.
Ah, so niambie, nini imekuleta hapa leo?
Yes. Okay, actually I'm looking for a man.
Yeah.
Yeah.
Kama unatafuta mwanaume, si mimi ndio mimi umenipata.
Nimekupata walai.
Very nice. Tuongeage ukikula.
Oh, sawa sawa.
Yeah. So, do you mind telling me much more about you? Juu ningependa sana kusikia. Msichana mrembo kama wewe.
Which one?
Just tell me anything about you. Yeah.
Okay, I'm doing farming. I'm a farmer actually.
Ah, we ni mkulima.
Yes. Mi ni mkulima.
Kwa hivyo tukiwa nawe pale nikikuchukua saa hizi tukienda pale home, najua utasaidia madhe pale.
Sana.
Ah, very nice. Aha.
Mi hufanya ukulima. Huwa na sell hizo vitu zangu nikipanda zina grow na sell.
So tuseme kwa ukulima una deal specifically na like farming, unafanya farming ya crops zote ama?
Yes, I'm doing mixed farming.
Ah, that's nice.
Yes.
Anything?
Nothing. I'm doing just mixed farming.
Ah.
That's my daily working.
Ah.
Yeah.
Kwa hivyo nimeona msichana hardworking. So naweza taka kujua sana apart from that farming, naweza taka nikujue more, like more nijue What yenye yani uko up to what, life yako nini? Yeah.
Actually siwezi sema life yangu ni mbaya. My life is good. And pia hiyo farming yangu siwezi sema ni mbaya. It's a very good. Najaribu sana. I'm planning everything. Niko na tu vitu nafuga. I'm just doing mixed farming na inanipeleka vizuri. Siwezi sema ni mbaya actually.
Ah.
Yes.
So Lea, niambie like unaweza taka mwanaume anakaa aje?
Mwanaume.
Yeah.
I'm looking for actually nataka boy mwenye ni mzuri, mwenye anaweza nisaidia kwa farming, anisupport. Si ati unaambia boy no nitakimbia shamba anaanza kusema sijui nini. Hapana. Mwenye ako sawa na kazi yangu, nafurahia pia na kitu nafanya. Kitu kama hiyo.
So ningependa kujua what happened in your relationship, like your last relationship, nini ilifanyika?
Okay, I used to have a man. Tulikuwa tunapendana.
Yeah.
But sasa hakukuwa like hakupenda kitu nafanya. So hatukuwa tuna rhyme.
Like kitu nafanya kama
Hiyo farming hapendi. Yes, hakukuwa anapenda.
bado kuna wanaume wenye wapendi msichana hardworking mwenye anafanya farming.
Hapendi. Ni few men, few.
Yeah.
Yeah, si kila mtu. Sasa hakukuwa anapenda actually.
Okay. Ah.
Ningemwambia naamka 6, I'm going to the farm. Ana jam nini. Sasa mimi nikaona
Ongea ukikula.
yes, sawa. Nikiona like hatuta make na yeye juu hiyo tabia yake haikurhyme na mimi.
And what is your love language?
Love language, language gani?
Yeah. Yani your love language kwa msee, kwa mtu unapenda ni gani?
Sijakuelewa.
Like okay, tuseme kuna watu wenye maybe tuseme wewe unapenda, ukipenda msee unapenda kumsurprise, receiving gifts, giving nini, like nini unapenda kwa
It depend with the occasion. Yeah.
Aha, another thing yenye mi ningependa, do you have a kid?
No.
You don't have a kid?
Yes.
Ah, that's nice. Kula tukiongeaga.
So.
So umeniambia unaitwa Lea.
Yes, Lea.
Okay. So mi basically niko hapa hivi natafuta dem mwenye tunaweza sukuma naye life, dem understanding msichana. Unajua kwa relationship si kila msee kuwa perfect, si ndio? Ule dem understanding, dem anapenda kazi yenye nafanya, dem mwenye anaweza ni support, unaona? Dem mwenye hata like mwenye unajua anaweza kosa saizi, unaona? Maybe nikirudi nikitoka hustle, nikirudi nimwambie bibi kumeenda hivi na hivi, at least ataget kunielewa, kuni understand, unaona?
Ku understand.
So like mimi nimekuwa kwa a relationship, my last relationship actually, mi ni mse nikipenda mtu nimependa, and I like giving, maybe surprising my girl, unaona, giving the best kwa mtu wangu, unaona? So tuseme my last relationship ilikuwa much a bit, acha niseme toxic, whereby hatukuwa tuna tulikuwa tuna most of the time tulikuwa tuna disagree kwa vitu most. Then mse nilikuwa naye akuwa supportive and kuna dem nilikuwa naye sasa, huu ex wangu sasa, kuna siku ya Valentine mi nimetoka huko, nimesema, "Ah, acha ni surprise mama." So mi nimeenda pale hivyo tao nini, nimeshika maua zangu. Nilikuwa na try tu kuwa kama gentleman, so ile kwenda kumpea, the result turn ilikuwa bad news kwangu. So na tuka part ways hivyo. So nika take my time, nikasema acha ni chill kidogo, but now I think it's time for me to move on, and that's why I'm here. Yeah. Unajua kupika nini? What's your favorite food?
Waru, minji.
Waru.
Yes.
Unajua mi ni Mjaka mimi story na waru manze, uko sure ukinipikia waru kwa nyumba nitashiba?
Si like ni food tu.
Ah.
Actually ni food. Naweza pika pia hiyo ugali.
Ah.
Yes.
Do you think una qualify kuwa mama watoto wangu?
Yes, I'm qualified.
Nini nakuonyesha unaweza qualify? Like, do you have the qualities?
Which quality do you need?
Si hizo tu zenye nimetoka kumention hapa. Like, number one, ukuwe mtu understanding. Number two, ukuwe mtu supportive. Unaona? Number three, nataka dem focus. Unaona? Dem mwenye like anaona future. Si unajua nowadays most of ladies, dem anataka akuje like akigundua uko na do, anataka mspend hiyo do na yeye nini akule kule, then like dem mwenye ako ready kusettle, cause mi mwenyewe niko ready kusettle. Unaona? Yeah. Do you think you qualify?
Well.
Then pia ujaniambia like what are your dislike and likes?
Dislike gani sasa?
Like wewe unapenda nini? Vitu zenye unapenda, vitu zenye upendi msee akikufanyia.
Actually siwezi sema kuna kitu sipendi.
So wewe unapenda kila kitu.
Yeah, napenda mtu akini surprise, akinipea food.
Sasa unaona hiyo.
Lakini usichukue more my time. Time nataka kufanya my biz, just leave me.
Okay, like ni kama hujani get fit, nasema dislikes ni kama tuseme in terms of maybe unaweza sema mi sipendi kitu fulani, like sipendi kufanya kitu fulani, napenda kitu fulani.
Yeah.
Unaona?
Okay.
Yeah.
Sipendi niko kwa shamba, unaniita niende tao tufanye kitu hakuna. Umeona?
So
Sipendi niko kwa biashara nauza, ati unaniita tutoke tuende to have fun.
Okay, nikuulize, are you an outgoing person?
No.
So we tu ni kukaa tu kwa nyumba nini?
Yeah.
Upendi kwenda outing, traveling?
Once in a while. Traveling, no.
Unajua kuswim?
No, si swim.
Na unapenda like, do you party?
I can't party. Kwanza hiyo ndio siwezi.
Why?
Hata at least traveling I can trust once in a while.
Yeah.
But partying, no. Mimi na party, no. Siwezani na party.
Yeah. So nikuulize, what if for example unapenda like unaweza sikia fiti mzee wako like your man akiwa na mabeshte wa mafemales,
Yes. Yes.
female friends, unaweza allow female friends around your man?
Yes. Yes, why not?
Ah.
They are your friend.
So we si mtu jealous.
No, I can't be jealous. Juu hata pia mi on my business, I'm doing business with men.
So tuseme most of clients ni men.
Ni men. Yes.
Ah.
Sasa inategemea ni biashara gani mnaongea.
Ah.
Umeona? Lakini hapo mambo za kuparty, ai, no, siwezi.
Uh-huh. Ah.
Kumaanisha unapenda party, ah?
Ah, si ati acha nikuambie, hata si ati sijasema ati napenda party, but unajua a focus man, wewe huwezi kuwa tu ati unakuwaga tu job 24/7, ati lazima upate utenge kasiku ile like unasema ah, nataka like usikae msee boring sana kwa nyumba, unaona?
Ah.
Unaweza amua utoke na mama. Na sasa wewe mimi ni msee mwenye nikisema kama Fridays maybe I go out ni chill na mtu wangu then nirudi. Sasa wewe unaona wewe si mtu wa hizo, unaona? Wewe si so upendi hata kupelekwa out.
Yes, wiser. Sasa out. Ina depend. Si nimekuambia hapo kwa out, hizo mambo vitu zingine ina depend.
Ina depend na nini? Hizo vitu zenye ina depend unataka kuniambia at least ni.
Oh, actually ina depend na biz yangu.
Aha.
Kama hiyo siku niko free ni sawa. If I'm not free, I can't do that.
So tuseme busy yako huingia from Monday to Monday.
I always say at Sunday.
So tuseme huwezi kuwa na family time.
Family time si ni jioni, hatuwezi spend full day kwa tunaongea.
Job yako unafunga saa ngapi?
Sina time.
Hauna time.
Yes.
Hey. Haya, okay. Anything yenye unaweza taka kujua about mimi? Unajua nimekuuliza maswali mingi sana.
Sasa hiyo content creator unafanyanga wapi? Hizo content zako hizo.
Content creation. Content creation.
Yes.
Si content creation hufanyiwa tu nje kwa public. Unafanya content creation. At least tuone pia kama tunaweza kuwa na Extra income.
Unaweza lima. Unaweza lima.
Mbona nisilime? Na kwetu tuko na shamba kubwa.
Mko na shamba?
Vibaya sana. Sasa nataka ukitoka hapa hivi mimi nikupeleke tu hivyo. Juu since umesema wewe ni mkulima, tukitoka hapa hivi mimi nikupeleke hivyo. Kalime.
Kai.
Ama.
Sawa.
Anything else yenye unaweza taka kujua about mimi? Unajua hujaniuliza swali.
Unalewa?
Mimi actually I don't drink. Yeah.
Nice.
Yeah.
We ni ma out tu na kurelax na kuchill chill.
Si ati ile out ya from Monday, Tuesday, Wednesday niko outing, no. Iko na specific day. But ni once once.
Once in a while.
Yeah.
Nice.
Yeah. So we ni mtu kanisa kanisa nini?
Yeah.
Ha?
Yes.
Church girl.
I like church.
Ai jamani. Anyway, ni sawa, ni poa pia kushabikia Mungu. Utaki kuniuliza story na kama utaki kujua kama niko na kamtoto nje nini?
Sasa hiyo ndio nilikuwa nakuja hapo. Uko na mtoi by the way?
Mimi? Okay, for now seme sina mtu na sina mtoto.
Mbona?
Ndio natafuta. Ndio natafuta mama watoto.
Content creator. Ha?
Being a content creation haimaanishi ati lazima nikuwe na mtoto nje. Ndio natafuta and that's why niko hapa. Nitafute at least nichagulie watoto wangu mama mzuri, mama hardworking, unaona? Yeah? Mwenye bidii.
Wow.
Yeah.
Sa you mean uko hapa for a lady mwenye unaenda naye kabisa. Hujawahi zaa, tumekaa hivi 6 months napata kamtoi na kam.
Anyway, bado.
Najua nyi maceleb.
Bado sijafika hiyo kiwango ya celeb. Yeah. Ndo naelekea huko.
Tunawaogopanga. Unaelekea.
Yeah.
Lakini ushakuwa celeb.
Bado. Anyway, nice at least nimekujua. Na nimebambika tu na wewe. Umebambika na mimi?
Samu.
Nimekunice?
Kidogo.
Ah, mbona kidogo?
Si sana.
Anyway, ni sawa tu. Iko tu sawa bado, but mi nimekulike. Sawa?
Asante.
Sawa sawa. Maybe tutapatana, si ndio?
Sawa.
Tutajua ni aje. Sawa. Hi.
Hi.
My name is Eric and karibu sana.
Thank you.
Aha. So, unaweza ndio hii food hapo, unaweza anza kula. But meanwhile, let me just show you something. Kidogo tu. Tolee baby girl, shika.
Oh, wow.
Yeah.
Thanks.
Aya, ndio hii nini hapo hivi in case of anything unaweza.
Uh-huh.
So, aha.
Yeah.
Like I said, I'm Eric.
Mm-hmm.
Mi ni content creator na bado mi ni self-employment and I'm here to look for my Mrs.
Mm-hmm.
Right. I hope una fit. Wale unakaa fiti. Like mi vile tu umeingia kwanza tu umeni nice tu. Unakaa poa.
Really? Asante.
Yeah. So tell me about you.
Well, mi naitwa Pretty, Pretty Ivy.
Yeah.
Na stay Kabiria.
Yeah.
Mi ni beautician.
Wow.
Yeah.
No wonder wewe ni mrembo hivyo. Napenda vile uko. So, what's your ideal man?
So, mi napenda tu mwanaume mwenye ni romantic.
Ah, kama mimi sasa.
Yeah.
Aha.
Responsible, loyal, na mtu mwenye tutasaidiana tu mawatu kimaisha.
Yeah. Yeah. Very nice. Do you think I'm qualified?
A supportive man.
Juu mimi tu kusema ukweli tu mi naona tu tukienda na wewe tu. Naona tu like umeni nice msee.
With time being nitajua tu.
Nitajua. Aha, so tell me what happened in your last relationship?
My last relationship. It was so sad, hata sitaki kuongelea hiyo story.
Unaweza guzia tu kidogo mama.
'Cause I find out I was dating a married man.
Yeah? Ah, sorry.
Yeah.
Yeah.
So the wife alianza kunitishia hivyo.
Yeah.
Nikaamua tu acha nijitoe. Yeah, nitapata tu My man.
Unakuwaga mpole hivyo? Eh?
Yeah, hivyo ndo niko.
Unakuwaga tu mpole hivyo?
Mi si mpole, ni sauti ndo sina.
Sauti nini? Eh. Ah, sorry for that.
Yeah.
So what are your dislike?
My dislike, sipendi uongo.
Eh, uh-huh.
Sana sana uongo sipendi. Na sipendi kuignoriwa, sipendi mtu ananiignore.
Upendi? Yeah.
Yeah. Hizo sana sana.
Hizo sana.
Yeah.
Msee outgoing nini? Unapenda sherehe, mtu church girl.
Sherehe maybe nikuwe na my man, na mtu wangu. Yeah.
Ndo mnaweza enda.
Tuende pamoja, tujibambe pamoja. Juu sherehe unajua inakuwa na vitu mingi. Unaweza enda upate kampani ingine, ilete mambo tu mob.
Yeah. So tuseme, do you drink? Like unatumia pombe nini?
I drink but soft drinks like wine.
Yeah.
Yeah, hizi soft soft cause mi ni lightweight.
Akia Mungu wa. Yeah. So anything like nini unaweza fanya ukiwa pale kwa nyumba, kitu unaweza fanya best? Do you know how to cook? Na unajua ni chakula gani, what's your favorite food?
Yeah. My favorite food.
Yeah. Na ile yenye sasa unajua pia kupika best.
Mi najua kupika kila kitu.
Everything.
Everything I know, even to bake cake.
Wow.
I can bake for my money cake.
Yeah.
Yeah.
Ah.
Hakuna kitu na sijui kupika, kupika najua.
Uh-huh. Nge ukikulaga.
Thank you.
Yeah. Uh-huh.
So what are your dislike and
Okay. Basically mi kwanza niko hapa hivi natafuta msee kwanza loving, msee God fearing, msee understanding, mtu focused, mtu hardworking. Unaona? At least ile isikuwe ati ni mimi peke yangu ndo na provide. So unajua tu saizi vile kuko.
Yeah. I know unajua saa
Like we both share 50-50, si ndio?
yeah.
Ndio tunasukuma life mbele. Na msee mwenye hata like tunaweza solve naye issues, a lot of issues, na tuendelee mbele. Unaona? Na pia like mi sipendi msee mwongo, msee hivi hivi, napenda msee mtrue. Yeah. Na sijui kama naona tu hapa, sijui ni, but to be honest, hata kabla sijaendelea sana naona you qualify to be. Yeah, uko na hizo qualities. Mtu unajua kupika ugali?
Yeah, najua kupika ugali, kila kitu.
Aha. Bas, sasa hizo ndo ma favorites zangu. Yeah, kula mama, kwani unaogopa?
No, so what's your favorite food?
My favorite food.
Yeah.
Kwanza mi ni mtu wa masamaki. Penda samaki.
Oh, fish. Huh?
So wewe unataka kusema like saizi nikikuletea samaki yenye ijachomwa na mafuta, utanioshea na Omo kwa nyumba?
No. Nitakuoshea vizuri sana.
Vizuri. Wow, so hiyo ndo favorite yangu, ugali fish. I'm from the lake na samaki is a must.
Ah.
Yes. Anything else unaweza taka kujua about mimi? Kuwa free na mimi.
Oh.
'Cause me already umeni nice. Kuwa tu free na mimi.
So what do you do for a living?
Like I said hapo nikianza, mi nafanya content, ama content creator, na bado mi ni self employment na nafanya mabiz hapa na pale.
Very nice.
Unajua kama mwanaume lazima ufanye hapa na pale ndio at least together.
Yeah, lazima ujitume.
Yeah, huwezi tegemea tu place moja. Yes. Do you have a kid?
No.
Juu mimi, niambie tu ukweli, juu mimi hata kama uko nayo kusema ukweli, mi nitakubali. Like nitakubali kwanza.
Okay, first of all, to be honest, I like to being honest.
Yeah.
I don't have a kid.
You don't have a kid.
Yeah.
Wow. So unaona tu tukianza tu
Tunaanza familia yetu.
from zero zero.
Yeah.
Ah, that's nice. Anyway, mi nimekulike to be honest. Yeah. So nataka ukuwe free na mimi, usiniogope. Niulize tu anything that una feel like unaweza niuliza.
Unafanyanga nini ukiwa free?
Okay, nikiwa free. Nikiwa free mi napenda kulisten to the music. Yeah, maybe nitoke nje nitembee tembee kidogo, alafu nirudi tena kwa nyumba. But music is my thing. I love music so much.
Same, likewise. Mi pia napenda, yeah, napenda music sana.
Unapenda music? Sasa unaona.
Yeah.
Yeah, that's nice.
So if I, kama mi ni example ni kwa demu wako, nikifanya nini itakubore yani? Nini demu akifanya inakubore?
Like kitu ya kwanza ni usinidanganye. Whether ni kitu mbaya aje, niambie tu ukweli nitakuelewa. Sipendi msee muongo kabisa kabisa kabisa.
Unaweza actually tuseme for example, you have a wife ama mimi ni demu wako.
Yeah.
Unaweza niacha nikuwe free, maybe sometimes nitoke na my friends, tunaenda party.
Okay, first of all, mimi si msee like siwezi kuchange vile nimekupata. The moment you're my wife ama my girlfriend, it's up to you. We ni msee mature enough, si ndio? Uko na zile limitations zako. Mi sitakaga hapo kila time. Remember, kukupata already ni another responsibility. So niko na so many responsibilities za kufanya whereby siwezi shinda tu hapo nimekuchunga ati oh umeenda out na nani, oh nini. But as long as penye uko like you're taking good care of you na unajua kitu unafanya pale ni kitu yenye hata nikikuja kufind out si kitu yenye like inaweza nibo. Unaona? The same way I think na mimi siwezi enda pale hivyo nifanye kitu yenye najua wewe ukijua like italeta, unaelewa?
Yeah, very nice.
Yeah, so mi siwezi kuchange personality, siwezi.
Understand.
You just be you. Usichange tabia zako juu unataka kunifurahisha. Unaona? Just be you. As long as whatever you're doing ni kitu right. Yeah.
Yeah, very nice.
Yeah.
So, what do you want to know about me more?
I think for now hiyo ingine tutajua baadaye, lakini mi kenye naweza sema ni umeni nice. Na naona nikikupeleka home hata madhe najua penye akikuona hivi atabambika. Si ndio? So hiyo ingine tutajuana baadaye, si ndio?
Ni sawa.
Ama hujaniuliza about, hutaki kujua my past relationship nini nini?
Yeah, I was about to go there.
Juu nimeongojea uniulize hiyo swali nikaona maybe unataka tuongee nyuma ya tent.
Okay, what happened?
Okay, okay, ni kitu yenye huwa sipendi kuongelea sana kwa sababu ni past. But wewe like acha tu nikuambie nimekuwa in a relationship, but relationship yangu ilikuwa na lot of misunderstanding nini. Ni kama msee nilikuwa naye alikuwa so much. Okay, siwezi weka blame kwake. Maybe mi ndo nilikuwa msee mbaya, maybe yeye, but unajua kitu kama ikuwa meant to be, maybe ikuwa. So there is this day mimi siku tu hizi ya wapenda nao tu.
Oh, Valentine Days.
Mi nimetoka job nini, yani nimetoka shughuli zangu, nikasema acha niende ni surprise mama mahali. Unaona, nikaingia pale tao, nikashika kama ua moja expensive safi sana. Nikaenda kusurprise mama, mi naenda kumsurprise, napata kumbe alikuwa na already like kumbe yeye alikuwa na mpango zingine. Unaona? So ile kwenda kumpe maua nini, akani alikataa, like ali turn back, unaona, ali turn down. So tukakosania hapo na vitu zikakuwa vile zilikuwa. So nikasema acha ni take two time yangu kwanza, no need ya kurush, maybe perfect wangu ako tu kwa njia. And luckily enough, maybe hii ndio siku, si ndio?
Yeah.
What do you think about us? Like unaona hiyo picha aje mimi na wewe in the next maybe tuseme hata tusiende 5 years vile watu husema, in the next like 1 year, unaona tukiwa wapi mimi na wewe ikijipa
Naona tukienda far sana.
tukienda far?
Kwanza wewe ni romantic kwa sababu time nimekuja hapa umenikaribisha vizuri.
Yeah. Thank you.
Yeah, napenda mwanaume loving, romantic sana na umenibamba. I don't like brown.
Yeah, no.
I like dark.
Ah, mbona unafanya na blush? Unataka ni blush? Eh? Mbona unataka ni blush mbele? Eh? Anyway, ni sawa, hata pia mimi umeni nice mama. Yes. And acha tuone vile itakuwa, si ndio?
Ni sawa.
Poa poa.
Okay.
Nice to meet you. Come here.
Nice to meet you too.
Ah, come here. Ah. Kuna nails poa lakini.
Thanks.
Unaweza kunya ama kuja, come. Kuja tu. Ah, usishike.
Wow.
Come. Ko fine?
Thanks.
Sawa sawa. Oh.
Wewe pia.
Ah, unataka
Eh, very nice.
thank you.
So as I said, mi nafanyanga history na beauty, manicure, pedicure.
Yeah.
So tukiwa pamoja mi ndo nakuwa nakufanyia hizo stuff.
As a content creator I got you. Nitapiga hiyo job yako support mbaya sana.
Yeah. Wow.
Si ndio?
Uh-huh.
Sawa sawa. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Thank you. Hi sasa.
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Nice to have you here.
Thank you.
Karibu chakula.
Thank you.
Na so I'm Eric. I'm from Kitengela. I'm a content creator and also a self-employment.
Yeah.
Yeah, and niko hapa leo kutafuta mchumba, mama watoto. And yeah, and actually you look good, unakaa fit.
Okay. Thank you.
Yeah. So tell me about you. What's your name?
I go by the name Janet Ayuma.
Yeah.
I live at Kangemi right now and I'm a waiter.
Yeah.
Yes, I'm also here to find someone. So I think I'll have you.
Nah.
Yes.
Tutaona vile kutaenda. So Kangemi unakaa peke yako na relative ama na mzazi?
Okay. No, I stay alone.
Oh, you stay alone.
Yeah.
Wow, naona wewe ni mtu wa bidii. Una manage kulipa rent Nairobi? Vile uko hivi?
Eh, si ndio maana niko job.
Ah, jamani.
So yeah, I manage.
Ah, that's nice.
Yeah.
So ningependa kujua more about you. Yeah.
Mm,
About your love life. Yeah, your dislike, likes. Ungependa msee anakaaje? Ah.
huh. Okay, mi naweza sema nataka msee. First, hardworking. You know what I mean by hardworking?
Of course mi ni mtu hardworking.
Eh, mtu at least analeta kitu kwa meza.
Yeah.
Yeah, someone who is able to provide, even if I'll help, but it's your responsibility. Understand? Yeah, mtu mwenye pili, mtu mwenye someone who will defend me in public. Yeah, you know we do mistakes.
Hey, jamani.
We do mistakes, but napenda mse mwenye atani defend kwa public.
So tuseme yani hiyo already umenirudisha kwa gym already.
Yeah.
Eh?
Mm-hmm. Yeah.
So if I have to nafaa kuku have, nafaa nikuwe na
Yes. No, like I mean like ule mse mwenye hata tukiwa in a place where kuna watu na nimekosea, maybe nimeongea vibaya or nini, mtu mwenye atani defend.
Yeah. Yeah.
Tukifika in private ananiambia, "No babe, si hivi, hufai kufanya hivi." Yeah. So you correct me in private but not in public.
Yeah. Si in public ile ya we unakuaga, we unafanya nini we?
Eh, si, yeah. Sipendi msee ananishautia yani.
We ni baby girl.
Yeah.
Na anasemaga baby girl wapigagwi kelele.
Yeah. Exact.
So we ni msee emotional.
Sipendi kukasirika, like huwa sikasiriki kirahisi. Yeah. And then hasira yangu ni ya kuisha haraka pia.
Yeah. Yeah. Any baby, any mtoto.
No, sina mtoto sahii. I just said like ni tafute pesa kwanza and then family will come.
Unajua unapatanaga na dem hivi anakuambia, mi sina mtoto, alafu mnakaa after one week unasikia babe sijui pesa maziwa sijui nini.
Eh.
Unakuja hadi unakuja kushangaa, mbona hukuniambia siku ya kwanza?
No, but I feel like hata mtoto akiwa ni kwetu able kukuambia juu mtoto si kitu ya kuficha.
Yeah. Yeah.
Yeah. So right now sina mtoto.
Ana mtoto.
Yeah.
Ah, so what's your love language kwa msee?
Mm. Love language.
I feel like ina depend na mse nimepata pia.
Yeah.
Yes.
That's nice. Aha. We ni msee outgoing, church girl, mtu anapenda starehe nini nini.
Mi napenda Mungu. So most of the time huwa na spend kwa Mungu sana.
Ah.
Yeah, so you'll find me maybe going to church. Yeah, going to keshas. Yeah.
So tuseme for example, umepatana na, for example nikuambie mimi ni mtu, okay, mimi ni mtu wa church, but bado unajua mguu moja iko huku na ingine iko huku. What if ukipata msee kama huyo?
Unajua hii dunia no one is perfect, una understand?
Yeah.
And then una find like si ati kila msi anaenda church anajua Mungu or ataenda mbinguni, it's your heart.
Yeah.
So unaweza pata wase wote wenye wanasema huu ati wanaenda church si ati wameokoka, but not on me. So hata nikifind ule mse mwenyewe hayuko kwa church sana, but at least anajua Mungu, una understand? At least you know God.
Kula, kula, kula.
Yeah, thank you.
Yeah.
So at least you know God.
Yeah.
Yeah, that's fine.
Wow. Hiyo ni poa kwanza sana sana hapo kwa Mungu. Unajua yeye ndiye ametuweka alive.
Yes, lazima ujue Mungu. Yes.
So the type of friends wenye una prefer?
I love friends who we can act financially, maybe in support, marafiki wenye, pia hao wanajielewa.
Aha.
Sipendi marafiki wenye wanalewa.
Aha.
Of course I'm a church girl, so you don't expect me to be. You understanding? So most friends wenye tutasapotiana in terms of maybe business, maybe when I'm down, yeah, you talk to me like that.
Okay, ni nini hupendi yenye mtu wako akifanya unaona ai huyu msee amenifika hapa, like? Like tuseme for example if you were to have me saizi, ni nini yenye nikifanya yenye like utaona tu hii hapana, hii hapana?
Like when you're having me, I don't expect you to have other ladies.
Yeah.
Okay, nikiongelea other ladies, I mean like maybe you are flirting, you know you are in a relationship, right? So I don't expect you are sending silly messages, love messages to other people because you decided to have me and you chose me. So you focus on me. Yeah.
You and you alone.
Yeah.
Ah, jamani.
Maybe kama uko na friends, maybe let me say ladies, ni friends wenye unaweza understand, wase wenye muna work pamoja, you do business together, yeah. Not in love form.
So tuseme for example umekuja kwa maisha yangu, umenipata like mi ni msee, like most of my friends are female.
Yeah.
Utani cut off kwa hao mabeshte ama itakuwaje?
First I'll check if friendship yenyu iko aje. Yeah. Because huwezi tu judge ama ukuje tu haraka ati yo wasee wako aje ni no. So you have to go deeper and understand the type of friendship you guys are having. Yeah. So after I understand, of course nitakuwa nashika simu yako. So I go through and yeah.
Mbona ushike simu yangu? Wewe unaweza furahia nikishika simu yako? Lakini wanasemaga like simu ya mtu ni personal, unaona, ni kitu personal.
Simu. Yeah.
Haufai ku go through my phone.
No, but you
Na pia mimi sifai ku go through your phone just to keep things, unaona, safe. Kwa sababu definitely tu lazima tu kuna ile kitu utapata kwa simu yangu, mind yako ita click ile like, na hapo ndio maybe tutaanza ma issues nini nini. So maybe to me mi na prefer kama ni simu iko, simu ya mtu ni ya mtu, as long as hakuna kitu mbaya nafanya, as long as simu nikipigiwa tukiwa naye na receive, si ati najificha ati kidogo ati na kumbe ni, unaona.
But why? But why do you keep your phone private and you are claiming you love me? Yes.
So tuseme wewe unataka tu simu yangu tu naweza kupea tu ushinde nayo,
You be open, you be open of whereby ukitoka hao hata umeenda job na by mistake maybe umesahau simu kwa nyumba, usikuwe na wasiwasi hata urush kwa njia ugongwe na gari at you are rushing.
ile yenye hata nikiwa bafu nini nimeoga nimesikia simu imepigwa natoka na
No, I need you to be, hata kama sitakuwa na check your phone, but I need you to be like, Hata kama nimesahau phone kwa nyumba, you don't have zile minds za acha nikimbie mbio ati niende nikaangalie phone.
Have a drink, have a drink.
Yeah. You just be safe and relaxed pali uko. Yes.
So what do you love cooking?
I'm a Luhya, so I like cooking ugali.
Hey, mashemeji jamani.
Ugali na samaki.
Ugali samaki.
Yeah.
So you know how to cook ugali na samaki.
Yeah, I know how to cook. Yes.
We si yule mwenye nikiletea samaki utaanza nini nini au unanipikia hata samaki na hizo vitu za ndani. Eh?
Pia ina depend na samaki gani umebuy.
Alafu unakuja unaniambia my husband, karibu chakula sasa ndio hii.
Yeah. No, I like, napenda sana kupika. So, napenda kukula.
Ah, hata mi napenda kukula, napenda kupika.
So, hey, so lazima tu nipende kupika pia.
Ah, that's nice.
Yes.
So anything about mimi yenye unaweza taka kujua nini? Uko free kuniuliza.
How do you solve your issues? Maybe if you'll have me, yes, how will you solve your issues? Of course, in a relationship or even in that marriage, lazima mtakosana, lazima mta misunderstandiana. So how do you come up with a solution to that?
First of all, mkiwa kwa nyumba kama husband ama na wife ama girlfriend na nini, hamwezi kuwa nyinyi wote juu.
Yes.
Kwanza unajua, that's why unaambiagwa I should just get to know you. So nikijua we ni msee mwenye tukianza argument, we ni msee wa as a man itabidi nimerudi then maybe I'll take my time, ni kusome vizuri mood yako, then nakuja na apologize. Of course mi napenda kupeana gift. As my girl lazima ni apologize. Ladies love gifts, ndio? So nikikuja hapo na kamaua kanini, nimekuletea hapo ka gift kadogo tu siuta, then utafurahia, si ndio? So after kufurahia then tutakaa chini pamoja, then we now sasa tunaweza solve ile whatever will happen na isi happen tena, si ndio? Of course me I'll just apologize. Hata kama najua nilikosa ama si kukosa, lazima nita apologize tu, just to keep things safe, si ndio? Yeah.
Because unapata maybe some people, unapata hata kama mtu amekosa ama umekosewa, instead of coming up unaongea, you just decide kunyamaza, unafura tu hiyo nyumba, unafuriwa, you don't know hata umekosa nini. So mi naweza penda mse mwenye you talk.
Ile unaingia kwa nyumba hivi mlango, yani unaingiaga nikitoka.
Yeah. So I love mtu mwenye anaongea aseme, ai, hapa umenifanyia vibaya, but ningependa kama ungefanya in this way.
Ah, jamaa.
Yeah. Hivyo ndo napenda. And then communication again. Yeah, so I think communication should be hata whether you are around, you're not around, so you need to make communication.
Lakini kuna watu wenye si, watu wenye si sorry, kuna watu wenye huwa understand, like unapata mtu ako so much into love that hata nikiwa pale job unapiga simu unataka nishike by force. Yenye nisiposhika nikikuja unanifuria tu. Yani wewe hata hutaki kujua nini nilikuwa nafanya nini nini.
No, I'm not like that, but at least make communication. Like yani siku, okay, unarudi nyumbani jioni, but haikupei guarantee like you stay away from me, like you are not communicating the whole day, ati unakuja jioni.
So wewe in a day unaweza taka kucommunicate na mtu wako akiwa nje how many times?
Twice ama hata once. Yeah, it's better.
Ah, that's nice.
Yeah.
Anything else? Naona. Kuna vile naona. Anything else?
Anything else, pia mse mwenye nataka najua ni wewe. So you need to love my family also.
For sure. Okay, 'cause for me, mi napenda kitu ya kwanza mtu loving.
Yeah. Okay.
Kitu ya pili ukuwe mtu understanding. Ya tatu, like mi sipendi mtu kisirani, napenda mse mtrue, like we kuwa tu wewe tu. Iwe mbaya iwe aje, just be you. Unaona? Na sipendi mse mwongo.
Okay, but also ina depend na wewe. Kama upendi mse mwongo, so try also pia usikuwe mwongo. If you need someone who is loving and you, yeah.
Lakini unajua kuna kuwaga na zile uongo fulani, uongo tu, of course sisi ni binadamu, lazima tu kuna ka uongo fulani tu katatokea, lakini si kale ka serious.
Yeah.
Unajua mimi naweza kupiga ka uongo kale ka jokes tu na wewe uchukulie serious, unaona? Ukuwe mtu mwenye Unaona? So unapata by the end of the day ni time tu tunawastiana. Unaona?
Okay.
Yeah.
Do you love jokes?
Vibaya sana. Mi kwanza tukikaa na mimi, tukikaa tu hivi wawili, jokes after jokes.
Okay.
Wewe utakuwaga tu unafurahia tu kwa nyumba tu.
What is one thing that huwezi forgive?
One thing yenye siwezi forgive, huh?
Yeah, huwezi forgive.
Yenye
Like ile yenye unasema tu, ah, kama ni hii imehappen, wacha tu kila mtu apart ways, hey, ishia hapo.
Cheating.
Cheating.
'Cause the moment mimi niko na wewe, then una cheat, which means unipendi. 'Cause mi na believe kama unapenda msee, unajua kama unapenda msee hufai kuwa na msee mwingine.
Yeah.
Huwezi kuwa na mimi na uko na msee mwingine huko nje, which means unapenda wewe msee unipendi. Unaona? So mi nikirealize maybe you're cheating, hata tutaulizana maswali nini nini, I'll just, naona. Na mi nakwaga pale hivyo kwa simu communication, kaa tulikuwa tunaongea kwa siku mara tatu na cut off hiyo part ingine inakuwa twice.
Okay.
Inaendaenda hivyo mpaka ibaki zero. Then by the end of the day mi nakuja tu nakuambia tu kweli, nakuambia I make.
Okay. All right. I get you.
Yep. Tumenipata?
Eh, nimekupata.
Anything else ningependa kujua? Nione kama hizi vitu zinaambatana.
Can you stay with me when I'm not working? That is when there's nothing I'm bringing on the table.
Of course I can do that.
Okay.
Lakini usikuwe tu mtu pia ati oh, uko kazi tu sasa ati juu mi niko hapo ati sasa wewe uko tu comfortable. Like sasa wewe uko kwa comfort zone, unaona, unasemaga tu ataleta, what if kesho nikikosa, unaona?
Okay.
So sometimes mi naeza meanwhile na si ati naeza pia nakutafutia mahali pia as much as pia wewe unajituma ama uko hapa hivi pia mi naeza kusaidia ku. Lakini sasa ubaya yenyu tena ukienda huko nje uanze kusupport mtu wako aende afanikiwe, utasikia tena ndio hiyo. Unaona? But for me naeza kaa na wewe kama so which means wewe unaweza kaa kama how,
Okay. Bora usinifanye kuwa slave.
mbona nikufanye na wewe ni mtu napenda?
Like, okay, siko job, you are providing everything, but yani it's mimi kila kitu. House ndo hiyo inaningoja, cleaning, nini, everything. When you come, you need everything to be okay.
Yeah. Jamani.
So and then pia maisha ni kusaidiana.
Sasa si ndio hiyo, ndio that's why nakuambia huwezi shinda tu ati wewe unakaga tu hapo ati mimi nikuletee chakula. What if kesho nikikosa si utaniacha? So but meanwhile mi naweza.
Okay.
Yeah.
So if I may ask, tukiwa na wewe hivi, can we make a complete family, or your family lazima ikuwe na kids ndani? I mean children, kids.
Si tunaweza make tu a complete family.
Tukiwa na wewe.
Si lazima unajua kila kitu inakujaga na time yake.
I know, but unapata situations will happens and then unapata watu wanaachana at certain conditions.
Yeah. Yeah.
Maybe unapata like mmeoana, mmeagree kukaa pamoja, and then maybe, yeah, unajua wanasema God's time is the best.
Yeah.
So and then kuna wale wenye huwa wangoji hiyo God's time. Unapata tumekaa na wewe a year, maybe I don't have a kid, unaanza maybe issues nini hivyo. So unaamua kuniacha.
Sasa nikuulize swali. Sasa wewe tutakaaje na wewe the whole year na hutaki kunipea mtoto?
It happens.
Hiyo hata kama iki happen, but before that, before ni make decision yenye nafaa ku make, nafaa kwanza kuangalia solution, unaona, ya hiyo like shida iko wapi.
Yeah.
Maybe alafu hii inakuwaga pia kitu yenye mmekuwa mmeagree watu wawili, unaona. Either kama tumeagree kama within that one year kama tutataka mtoto ama unaona. So pia ina depend na vile mmejipanga. But for me I love kids.
Okay.
Yeah, I love kids. And siezi ngoja like, unaona.
Okay.
Yeah.
Who is your close person? Your relatives, maybe your mom, dad, sister, or
My close person.
yeah.
Okay, niseme my cousin. My cousin is the best kwa sababu Kila time yeye ndio unitafuta.
Okay.
But napenda mom sana.
Okay. Unapenda mom, we ni mommy's boy. I know. I don't love mommy's boys.
Anyway ni sawa. Hopefully acha tuone vile mambo itaenda, si ndio?
Okay.
It was nice and pleasure to have you here, si ndio?
Yeah. Thank you so much for having you.
Sawa sawa. Thank you.
Okay.
Sawa. So guys, nimetoka date. Date imekuwa fiti actually na nimebambika sana kumeet au madem. Nimemeet na Lea, Pretty na Janet. Wote wako fiti manze. I really love them. But one thing like sijapenda sana about Lea ni that anajua kila kitu but only one thing, ajui kupika manze. Anapikia mwanaume aje waru. Mi azaluo manze, nafaa nipikiwe omena samaki, ajui kupika hizo. So the rest ako tu sawa.
Hey, nimetoka date na Eric Omondi na hajanifurahisha juu ye anapenda ma surprise kwenda out, na mimi hatutawezana naye juu mimi first of all sipendi out actually.
Tukirudi kwa Pretty manze, wa vile huyo dem kwanza ameingia amenikunywa mbaya sana. Like huyo amenibamba. Vile aliingia tu hivi kwanza nilijua tu ni type yangu. Good thing ama good news ni everything about Pretty is good. Anajua kupika, ni msee caring. Yani ako tu na hizo qualities zenye alikuwa anatafuta. Pretty ako sawa.
Nimetoka date na Eric. Date imekuwa poa sana. Kweli amenibamba sana. First of all venye nimeingia amenikaribisha vizuri. He's romantic na huyo ndo mwanaume nataka. So nimebambika sana, nimefurahia.
Janet ako sawa kabisa. Everything ako sawa, but at least wanasema gonna blend color, unaona? Alafu bado ni mshort kidogo, so hapo kwa color ni nini kidogo, manze ni mweusi, mimi ni mweusi, so hatuwezi match, unaona? Alafu yeye anataka msee ameenda gym manze, mimi ukiniangalia hivi ai bado. One thing ameni nice nayo ni msee ako close to God, of which bado iko tu sawa. Nimebambika sana.
Nimetoka date na Eric na ni msee mzuri, amenibamba, lakini si perfect match cause kwanza amesema story na simu, ati simu yake no goes on. Sasa nashangaa like simu itakuwaje private and we are one. So hiyo mambo na simu haijanifurahisha. And then pia ni mommy's boy, ameniambia mtu closest sana ni mama yake, of which sasa ina maana everything anashare na mama yake. So nimempenda lakini hatuwezi endana.